Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Shukran sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufollow kupitia Instagram page yetu pale @RickMediaTZ, lakini pia kwa wewe ambaye umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media, sisi tunasema asante sana, endelea kuwa mwanafamilia ili tuweze kukupa story kibao ambazo zinakuwa zina trend hasa kwenye upande wa entertainment. Na hii ni E-Trending Entertainment Trending, ambapo story zote ambazo zinakuwa zina trend kwa upande wa entertainment basi unakuwa unazipata hapa. Jana ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ya shangwe sana pale Mbagala, kwa sababu HARMONIZE alifanya show moja kali ambayo aliipa jina la Uno Live, ambayo alifanya pale Mbagala, na show ilikuwa ya bure kabisa, yani hakuna kiingilio. Kwa hiyo story ambayo ina trend ni kuhusiana na show ambayo HARMONIZE ameifanya pale Mbagala akishirikiana na wasanii wengine, wasanii ambao walienda kumpa tafu HARMONIZE. Alikuwepo H Baba, huyu ni msanii mkongwe sana wa Bongo Flava, anafahamika sana kwa style yake ile ya kucheza cheza, kukatika na nini. Lakini pia Marioo alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao waliperform pale. Mimi Mars alikuwepo, Country Boy, Young Lunya, Switcher, Quick Rocka alikuwepo pia, mzee wa Bwax kwenye upande wa Singeli naye alikuwepo pale. Kwa hiyo wasanii kibao walijitokeza, Lina kwa ajili ya kushow love, lakini pia DJ7 ambaye ni official DJ wa HARMONIZE naye alikuwepo pale kwa ajili ya kuwarusha mashabiki wa HARMONIZE wa Mbagala pale. Show ilikuwa kali sana kwa sababu watu walijitokeza kwa wingi sana. Unajua ni mara chache sana ambapo msanii anajitoa kwa mashabiki zake kwa kufanya show ya bure kabisa, kwa sababu tumezoea kwamba kunakuwa na viingilio na sio watu wote ambao wanaweza kuafford kwenda kwenye show na kumtazama msanii. Kwa hiyo kitu kama hiki kinapojitokeza basi na watu nao wanajitokeza, na ukizingatia kwamba jana ilikuwa ni siku ya kazi, ilikuwa ni Alhamis of course. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kazi, lakini watu walijitokeza. Nyomi lilikuwa ni la watu wengi sana, watu wengi sana walijitokeza pale kwa ajili ya kumuona HARMONIZE, kuona anavyoperform na vitu kama hivyo. So walikuwepo wasanii hao ambao nimeweza kukutajia ambao walipanda pale na kuperform. Watu wengi hawakumuona H Baba akiperform live muda mrefu sana, kwa hiyo jana alikuwepo pale, na kama utakuwa ni mfuatiliaji wa muziki basi utakumbuka kwamba kwenye ngoma mpya ya HARMONIZE ya Uno amemtaja pale H Baba. Kwa hiyo akaona sio kesi, akatoka zake Mwanza akadondoka Mbagala kwa ajili ya kuwapa mashabiki ile radha ya ngoma ambazo amekuwa akizifanya kama Mpenzi Bubu, ndo ngoma ambayo ilimtambulisha sana H Baba na kumfanya ajulikane sana sana sana. Kwa hiyo alikuwepo pale, lakini pia Mimi Mars alipanda kwa stage, ni mdogo wake na Vanessa Mdee alikuwepo pale. Ni mwanadada ambaye anafanya vitu vingi sana, ni mwanamuziki lakini pia vile vile ni mwigizaji, ni mtangazaji. Kwa sasa hivi kuna movie ambayo ameifanya nchini Kenya inafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja, anaimba, anaigiza, anatangaza pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye amebarikiwa vipaji vingi sana. Alikuwepo pale, alipiga bonge moja la show. Lakini pia Young Lunya, huyu ni mmoja kati ya rappers ambao wanakuja vizuri sana kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava Tanzania hapa. So ni mtu ambaye alipata nafasi pia kuonyesha michano yake pale, aliperform pale. Anatokea kwenye kundi la OMG ambapo yuko na wenzie wawili, ila kwa sasa hivi design kama anafanya kazi za peke yake sana. Kwa hiyo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliperform pale. Country Boy Mnyama Mnyamwezi huyu hapa naye alikuwepo, alifanya show kali sana. Kama tunavyofahamu huyu ndo anajiita father of trap, au sio? Anafanya poa sana kwenye upande wa trap na aliweza kuwaonyesha mashabiki wa Mbagala pale kwamba he is good. Alikuwepo pia, lakini pia Q Chief kama tunavyofahamu kwamba amekuwa kimya sana, ila HARMONIZE akaamua kumrudisha kwenye game, akamsaidia kutengeneza baadhi ya ngoma lakini pia akamzawadia gari. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akimsogeza na kumrudisha kwenye game. Alikuwepo pale pia kumsupport HARMONIZE kwenye Uno Live, aliperform pale na alipata nafasi ya kuperform na pia. So ilikuwa poa sana, ilikuwa show nzuri sana. Quick Rocka naye aliweza kupanda pale na kuperform, lakini pia mzee wa Bwax Singeli ndo ilikuwa mahala pake. Tufahamu kwamba Mbagala inachukuliwa sehemu fulani hivi ya Kiswazi Swazi, ngoma zile za Kiswazi ndo ambazo zinakuwa zina hit sana kule. Kwa hiyo mzee wa Bwax bwana alipopanda kwenye stage, lile shangwe ilikuwa noma sana. So aliweza kuteka mashabiki wa Mbagala pale za Kiema, alifanya poa sana, shangwe lilikuwa kubwa sana. Unaweza kujiuliza kwamba kwa nini wasanii hivi wanakuwa karibu sana na Harmonize na vitu kama hivyo. Harmonize mimi naona kwamba ni msanii ambaye anahitaji kuwa na ukaribu na wasanii wengi, that's why now wameweza kujitokeza na kumsupport. Lakini pia Marioo, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa Bongo Flava, alikuwepo pale, na kwa vile watu wanazikubali sana ngoma zake na nini, so mimi naona kwamba kwa sasa hivi ni time ya yeye kuanza kufanya ngoma, yani afike kule international na vitu kama hivyo, kwa sababu kwa hapa Tanzania sasa hivi Marioo anafanya poa sana, watu wanamkubali, watu wanakubali ngoma zake. So Lina pia naye alikuwepo, aliperform na vitu kama hivyo. Lakini pia Harmonize sasa mwenyewe alipanda kwa stage pale, alishusha bonge moja la show, japo kuna baadhi ya nyimbo ambazo hakuziimba na mashabiki walikuwa wakihoji kwamba kwa nini nyimbo fulani hajaimba, mbona nyimbo fulani hajaimba. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa matukio ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye upande wa entertainment, utakumbuka kwamba Harmonize alisema kwamba ili ajitoe WCB ilimuhitaji kulipa zaidi ya milioni 500 ili aweze kujitoa WCB, lakini pia kupata uhalali wa umiliki wa jina ambalo ni Harmonize, lakini pia vile vile kupata uhalali wa nyimbo ambazo amezifanya akiwa WCB. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri pia utaona kwamba kuna mabadiliko sasa hivi. Harmonize anapenda sana kujiita Konde Boy au Jeshi na sio Harmonize kama tulivyokuwa tumezoea. Sasa hivi analipromote sana jina la Jeshi ama Konde Boy, ndo jina ambalo analipromote sana sasa hivi na sio Harmonize kama tulivyozoea, au sio? Kwa hiyo jana bwana alipata nafasi ya kuperform of course, kwa sababu show ilikuwa ni ya kwake, yeye ndo alikuwa mwandaaji, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo alizifanya wakati yuko WCB. Kuna baadhi ya nyimbo ni nyingi sana amefanya WCB pale, ngoma nyingi sana. Sasa hivi Harmonize anaenda kwenye miaka kama 5 hivi au 6 kwenye muziki wake, kwa sababu rasmi kwenye muziki aliingia mwaka 2015. Kwa hiyo anaenda kwenye miaka 5 hivi au 6. So amefanya ngoma nyingi sana pale, amefanya nyingi sana akishirikiana na wasanii kutokea pale WCB, lakini pia kutoka wasanii wa tofauti, I mean kutoka WCB hata wa nje pia. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi ambazo alizifanya pale, ila jana hakupata nafasi ya kuziperform. Hii labda ni kwa sababu ya ile deni ambalo analo kwa WCB, kwa sababu hajamaliza deni, that's why ameona afanye ngoma zake ambazo alizifanya chini ya studio yake. Kama ufahamu basi fahamu kupitia e-trending ya Rick Media kwamba Harmonize anamiliki studio yake ambayo inaitwa Better Sound. So kama umeshawahi kusikiliza ngoma zake za sasa hivi utasikia pale Better Sound inatajwa sana. Kwa hiyo aliweza kuperform nyimbo ambazo amezifanya chini ya studio yake ya Better Sound, lakini zile nyimbo ambazo amezifanya wakati yuko Wasafi jana hakupata nafasi ya kuziperform, labda ni kwa sababu ya hilo deni ambalo nimeweza kulisema, na yeye mwenyewe kusema kwamba mpaka amalize deni ndo aweze kuwa na umiliki halali wa jina pamoja na ngoma ambazo alizifanya chini ya lebo ya WCB. Lakini alikuwa kuna msemo fulani hivi alisema kwamba kuna nyimbo fulani alikuwa anaimba hapo, akasema kwamba kuna watu walisema hii ngoma haita hit sijui na nini na nini, lakini mbona imehit. Kwa hiyo design kama anajua kwamba watu huwa wanamuongelea na kumwambia kwamba labda hii ngoma bwana utaitoa haita hit kwa sababu labda hauko WCB na vitu kama hivyo, lakini uzuri ni kwamba mashabiki wanaifahamu, waliimba kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kitu kizuri ni kwamba kila ngoma ambayo amekuwa akiimba basi mashabiki zake wa pale Mbagala walikuwa wakiimba naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri. Sasa good thing ni kwamba kwenye Uno mle nilisema kwamba amemtaja H Baba na wote tumesikia. Kwa hiyo H Baba alikuwepo pale, aliperform na vitu kama hivyo, lakini baadaye alipanda pale kwa ajili ya kumpa tuzo Harmonize, na alisema kwamba anampa hiyo tuzo kwa sababu ni mtu ambaye ana heshima, ameona amtaje kwenye nyimbo yake mpya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaja na tuzo akamkabidhi. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia. So hata kanajiuliza hivi inakuwaje mtu anaweza Akatoa tu tuzo, mimi nikatengeneza tuzo yangu nikampa msanii. Of course kila kitu kinawezekana, si kama zawadi tu kwamba nakupa zawadi hii hapa kwa sababu umefanya kitu kizuri, unaimba vizuri, ngoma zako kali, ama ni hivi na hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, sio mpaka labda watu fulani waandae tuzo waje wakukabidhi. So H Baba akaona kwamba kwa nini nisirudishe fadhila na mimi nikampatia tuzo. Kwa hiyo akampatia tuzo jana pale, na Harmonize aliweza kushukuru na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize amekuwa akiwarudisha wasanii wa zamani kwenye game kama hivyo. Alianza na Dully Sykes, walitoa Inde, Dully Sykes naye akarudi akawa anafanya ngoma zake na vitu kama hivyo, japo alikuwa anafanya ila ile Harmonize design kama akamboost, akarudi kwenye game kwa kasi sana. Q Chief kama hivyo, baada ya kumtaja pia H Baba watu wakakumbuka kumbe okay, kumbe H Baba bado yupo na vitu kama hivyo. So jana pia akapata nafasi ya kuperform, watu wakamuona na kujua kwamba okay, H Baba ndio yule yule ambaye tumekuwa tukimzoea, mtu fulani hivi ambaye ana energy sana kwenye stage anapoperform na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jana Harmonize aliweza kupokea tuzo kutoka kwa H Baba. Hiyo tuzo alimpa na kumwambia kwamba ni mtu fulani ambaye ana heshima. So yeye aliona hivyo kwa upande wake na akamkabidhi tuzo hiyo hapo. Lakini kitu kingine ambacho mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana kwamba mbona sasa hivi Harmonize design kama kwenye mashows hivi, sehemu ambazo anakuwa anaenda haendi na Sara. Yes, so huenda kawa ana majukumu mengine ndio maana akaona aendelee na vitu vingine alafu mzee apige kazi. Kwa hiyo design kama hayo ndo matukio ambayo jana yalitokea. Watu walikuwa wengi sana, watu walijitokeza kwa wingi sana kumuona Harmonize pale, lakini pia kuperform ngoma zake kali ambazo amekuwa akizifanya, japo ndo kama hivyo nilivyosema kwamba hamna ngoma, zile ngoma ambazo amezifanya WCB hakupata nafasi ya kuziperform, aliperform ngoma tu ambazo amezifanya chini ya studio yake. So Uno Live jana ilikuwa lit sana, watu walijitokeza kwa wingi sana, watu walifurahia, watu walienjoy, na alisema kwamba itaanza saa 4 mpaka saa 12, na kweli ilianza muda huo na kuisha kwenye saa 12 hivi. Watu walienjoy, watu wakatoka pale wakaendelea na mishe zao. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo ina trend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, na nimeweza kukusogezea matukio yote ambayo yalitokea jana pale Zakhem Mbagala. Kwa mastori mengi zaidi endelea kutucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile YouTube ni Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles.